Inakuwaje? Tuko Tanganyika Packers ambapo mziki mnene unafanyika kwa mwaka 2019. So nimekutana na Chemical miongoni mwa wasanii ambao wamekuja hapa leo kwa ajili ya kuwaburudisha wana Tanganyika Packers na wana Dar es Salaam. Inakuwaje kwanza?
Poa poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Tuzungumze kwanza kuhusu mziki mnene mwaka 2019, vibe la mashabiki wamekupokeaje stage, umelionaje?
Kusema kweli show za mziki mnene always mashabiki wako wanakuwa ni watu wana vibe. Naweza kusema ni miongoni mwa show ambazo napenda kuziperform kwa sababu mashabiki wana vibe na vitu kama hivyo.
Leo kwa kuna hali ya mvua toka asubuhi na show imefanyika na mvua mvua. Labda kwako wewe kwa kuna ugumu gani leo kutumbuiza stejini?
Ugumu ulikuwa kuwahi kwa sababu nitakiwa nifike mapema, lakini kutokana na mvua afu nilikuwa natoka mbali, kwa hiyo kidogo imenikwamisha kuwahi, lakini all is good, nimefika na watu nimewakuta. Ni expect kwamba nitafika afu watu hawatakuwepo, lakini watu wapo, watu wameshow up. Kwa hiyo watu wanawapenda wasanii wao in spite of mvua na vitu kama hivyo. Wewe unaona tope la Tanganyika Packers zile. Imebidi tuje na viatu viwili viwili hapa. Inabidi uje na slippers na viatu ndio upande pale stage. Kwa hiyo mtu kutoka nyumbani akaja kwenye show yako, maana yake it's a huge thing, yeah.
Tuzungumze kuhusiana na utofauti wa mziki mnene kwa miaka iliyopita, na najua hii sio mara ya kwanza. Mwaka 2019 kwako unalionaje?
Mimi utofauti wake naona ni kwamba mileage inazidi kuwa kubwa, watu wanazidi kuwa wengi, wanaendelea kuwa wengi, lakini to me mziki mnene it has always been a great shows. Kwa hiyo ni kwamba mileage inazidi kuongezeka. Sasa hivi wameenda mpaka sijui sehemu ambazo hawakufika mwanzo, Kibaha sijui wapi na sehemu kama hizo. Yeah.
Ongezeko la female rappers kwako wewe unalichukuliaje ukiwa kama ni miongoni mwa rappers wa kike ambao wanafanya vizuri?
Kwangu mimi female rappers naona bado hawajaongezeka, bado wako wachache sana sana. Ukiwataja sasa hivi female rappers ni wachache sana, tofauti na inabidi tufikie kipindi ambacho hamtutaji tena as a female rappers, mnatutaja kama ma rappers wengine, lakini kama mpaka sasa hivi mnatuconsider as female rappers, maana yake bado tuko wachache sana. Yeah.
Ulifanya remix ya Uno by the way, ulirudia. Utaniambia ni kwa nini? Kwa sababu baada tu ya Uno kutoka na mambo mengine yakawa yameendelea pale katikati, Uno ya Harmonize, wewe mwenyewe ukaja ukarudia. Kwanza kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Ile kwanza sio you know, Uno, ile ni you know.
Lakini mpaka kwenye cover ya wimbo umeweka ile ambayo ilitumika na Harmonize, Uno ya Harmonize.
Zile wanaita ni sanaa, afu sijatumia Uno ya Harmonize kwa sababu pale kuna cover ya Konde Boy ilikuwa ina mtu mmoja mdada sijui na nini. Mimi cover yangu ina watu almost na katuni tatu, sio watu watatu, ina katuni tatu, lakini pia ile ni you know, it's not Uno. Lakini pia nimeimba kwa sababu ya teams. Mimi ukiangalia wimbo wangu na wimbo wa Konde Boy ni two different things. Mimi theme yangu ni tofauti kabisa. Mimi naimbia teams ambazo zilizopo na ambazo zimeongezeka baada ya mtu mmoja kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sioni kama vinakuza mziki wetu, watu wanagombana. Hizi teams zimekuwa kama sasa sio sehemu ya kukuza mziki. Kwanza tu teams zinatumika kumkuza msanii, lakini huku zinatumika kama ni sehemu za kumkandamiza msanii. Yani watu wanachukiana mtaani. Na huu wimbo kwa mimi nilirekodi baada ya kwenda studio nikakuta watu wanabishana kuhusu nani bora, huyu bora, huyu bora kuliko huyu, team fulani bora kuliko hii. Nikaona okay. Mnajua wasanii wenu wanaobishanaga, Team Kiba sio na Team Mondi na team Harmonize. Kipindi hicho ndo kaongezeka. Wakabisha sana, ni watu wangu wa karibu. Imagine walikuwa wagombani kuhusu Chemical, walikuwa wanagombana kwa sababu hizo timu wamegombana sana. Nikasema okay. Nilikuwa nimeenda kurekodi wimbo mwingine, tukamwambia producer, naomba uniwekee beat nyingine. Nikaenda karekodi hiyo ngoma.
Kwa namna moja ama nyingine hizi teams kama unavyosema, unafikiri pengine zinawaaminya nyie wengine ambao, kwa sababu umesema hawabishani kuhusu Chemical, wanabishana kuhusu Harmonize, Alikiba na Diamond ambao umewataja.
Zinatuumiza sana kwa sababu inaonekana wasanii wako watatu au wawili, lakini kuna wasanii wengi ambao wanafanya vitu vizuri na vikubwa. Mimi kwa mfano nilifanya wimbo wa urithi wetu ambao ulikuwa unahusiana na mambo ya heritage, ulienda mpaka UNESCO, ukawa previewed kwenye meetings za UNESCO. Unajua maana, unajua UNESCO, you know what it is. Hamna msanii wa Tanzania ambaye kupata opportunities, lakini haikuongelewa hicho kitu. Kwa sababu gani? Chemical yuko kwenye hizo teams, lakini inawezekana angekuwa ni msanii ambao ni miongoni mwa wale watu ambao wako kwenye teams, ingeongelewa sana. Kwa mimi kusema kweli, kuna wasanii wengi, kuna wasanii kama wakina Vanessa Mdee, they do great things, wakina Wasama, wakina nani, wakina Jux, wakina nani, kuna wasanii wengi ambao wanafanya vitu vikubwa lakini havionekani sana kwa ule ukubwa, kwa sababu nahisi media zetu zina support wale watu ambao wako kwenye. Kwa hiyo hiyo kidogo inaweka ile Ile bridge, inaweka ile daraja kwamba kuna wasanii wakubwa na wasanii wa kawaida ambao zikofikisha wasanii wakubwa ambao wana imagine wao. Kwa kidogo naona kwetu ni tatizo, lakini ukienda kwa Nigeria kila msanii ana opportunities, sio Nigeria, nje pia kwa wengine. Kila msanii ana opportunity ya kuonekana. Ndio maana utamkuta kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Tekno, kuna Phyno, si kuna nani. Ya kwa Tanzania kidogo nahisi tunaamua kwa support wasanii kadhaa ambao
Unafikiri nini kifanyike sasa kuhusiana na haya yote ambayo unaongea, Chemical? Pengine na nyinyi sasa muonekane na nafasi.
Watu ifike hatua watu waangalie talents, wasianze kuangalia kiki na fulani katoka wapi, waangalie talents. Kuna vijana wengi wana talents, kwa sababu ukifanya hivi maana yake vijana ambao wako mtaani hawawezi kupata na chance ya kuingia humu ndani, kwa sababu watu wa ndani nao wana compete kuendelea kubaki pale. Waangalie talents. Mtu ambaye yaani mtu asimame sehemu kwa sababu ana deserve kusimama sehemu. Mtu asimame sehemu as a female rapper kwa sababu ana deserve kusimama as a female rapper. Asimame kama msanii bora sio R&B, yani kwa sababu ana deserve, sio kwamba kwa sababu ana. Mimi nahisi bado tuanza kuangalia talents sana. Tuangalie talents, yeah.
Chemical, asante sana kwa time yako sasa.
Shukrani sana, thanks a lot.